Na mtazamaji, tukitoka huko Machakos tufululize moja kwa moja hadi juu pembezoni mwa nchi ya Kenya kule Turkana, ambapo wanadensi, wafanyabiashara na watalii kutoka nchi na maeneo mbalimbali wameanza kumiminika katika kaunti ya Turkana kwa minajili ya maandalizi ya awamu ya tano ya tamasha za utamaduni kwa Waturkana ambazo zitaanza rasmi siku ya Jumatano hadi Jumamosi wiki hii mjini Lodwar. Kauli mbiu ya tamasha za mwaka huu ni kutumia utamaduni kukuza utalii pamoja na amani na maendeleo ya kanda. Ni tamasha ambazo ziliwavutia raia kutoka nchi zinazopakana na kaunti ya Turkana kama vile Uganda, Uhabeshi pamoja na Sudan Kusini. Na kwa sasa hivi tunajiunga moja kwa moja na mwanahabari mwenza Elvis Kosgei ambaye katika macho yangu ya nyuma ya kichwa changu namuona amevalia magauni ya Kiturukana. Elvis, hebu tueleze kwa sasa hivi maandalizi yamefikia kiwango gani? Naona uko na wazee wa Kiturukana pale, wamekupasha yapi kuhusiana na tamasha za utamaduni wa Waturkana?
Naam, Lofty, kutokana na tajriba yangu pevu nimetwishwa na kufanywa mojawapo wa wazee wa jamii ya Turkana, hasa kutokana na mavazi ambayo niliivalia siku ya leo. Na hapa nilipo nipo kwenye mojawapo tu ya manyata ambayo kina mama tayari wamejimwaya mwaya, labda kwa sherehe mahususi ambayo inafanyika kuanzia Jumaa hii hadi labda ifikapo hapo Jumamosi. Baadhi ya wanawake hapa wanasema wapo kwenye saluni, na kama unaona jinsi wanavyomfuma mwenzao nywele, labda ikiwa njia mojawapo na miondoko ya kuonesha mila, itikadi na jamii ya Waturkana. Wanasema kwamba ndiyo jamii ambayo ina ukwasi mkubwa hasa wa mila na itikadi hizi, manake itakapofika kesho basi utakuwa naionyesha dunia ni mambo yapi ambayo watakuwa wakiendeleza. Je, ni rangi gani ambayo watakuwa napaka, na endapo kuna alama zozote za chale ambazo watakuwa wamechanjwa, bila shaka tutajua mambo yalivyo. Na labda nimhusishe huyu mama tu nisikie sauti yake, wanamuita nani na anajisikiaje hivi sasa kwamba kesho atakuwa mojawapo akina mama ambao watakuwa wanatumbuiza hasa kwenye sherehe ile ambayo wanaita Tobong'lore. Wanakuita nani mama?
Naitwa Catherine Lobun.
Ejok.
Ejok.
Nyai.
Mam ngache.
Aluai.
Mayona.
Sasa mama, unajisikiaje hivi sasa?
Ninasikia poa kwa sababu na najipanga kesho tupaye kitamaduni mangozi na shanga inaonyesha Tobong'lore. Sasa tuko kwa saluni tunatengeneza nywele na kesho tunapaa shanga na ngozi na kila kitu ambaye inaonyesha ni ya Waturkana.
Mama, labda ukilinganisha Tobong'lore na ile ambayo ilipita, ni nini ambayo unahisi kwamba kidogo itakuwa tofauti?
Ilikuwa tofauti kwa sababu hiyo Tobong'lore ya ile imefita, hatujapanga siku hiyo, tulikuwa na mpango tu ambaye, lakini ya saa hii iko mbele sana. Tunakaribisha hata wageni ambaye wengine anatoka Sudan, wengine anatoka Ethiopia, Uganda, hata Wakenya yote na Waturkana yote, hata Watoposa.
Naam, huku ukiwakaribisha hizo jamii kutoka Uganda, Sudan Kusini, hii style ambayo nakutengeneza labda inaitwaje kwa Kiturkana na ina maana gani?
Inaitwa awoikini akou. Awoikini akou ni kutengeneza nywele kama ile wengine anatengeneza saluni, lakini yetu tunaweka kitu naitwa ekuroni. Hii Kenya hii wamama anashika shika hii nyeupe. Ndio kesho hii nywele inalala chini, tunaweka mafuta, tunapaka kitu kingine nyeusi, wengine anapakana ile dongo ya red.
Kwa hiyo mwanamke anatokea safi kabisa.
Anatoka safi kabisa. Kwanza wamama kabisa ambaye amewaleka anapaka ile ya black, wasichana anapaka ile inaitwa emunyaliri ya red, color red.
Kwa hiyo pesa inakuwa ni ya jokon kabisa.
Apesa na jokon erta munyaloko jokon. Tanabiti eboli, tanabiti adol. Arash.
Hiyo ndio umesema nini?
Nimesema atafaa hii kitu ya mbele inaitwa arash. Ya nyuma inaitwa eleo. Hapa inaitwa eboli na yaka shanga. Imeshona shanga hii ndogo ndogo.
Mwisho kabisa, utaambiaje wale ambao wanakusikiza hivi sasa kwa KTN?
Ile kitu nitaambia, sijui niseme nini.
Nawakaribisha.
Ninakaribisha hawa wengine hata tutavalisha shuka ya kama hii ya Kiturkana, na hii shuka inakwanga Waturkana na Maasai ndiye anapanga. Hata hii makabila ngine hii tutavalisha hapa. Nekisholongo na aburo. Na kopiro. Na koromwa ile naitwa amorogeti.
Neo Rich.
Na worish ngezi anyarta kopia.
Asante sana. Wacha vile vile niweze kusikia kutoka kwa huyu mzee, wanakuita nani?
Jina langu ni Titus Ekiru. Mimi ni Deputy Director wa mambo ya Heritage kwa kaunti yetu ya Turkana. Naam.
Umesikia jinsi mama amesema kwamba kesho wamejiandaa kisawasawa. Umeona jinsi walivyojiandaa, wamewakaribisha wale wageni kutoka Sudan Kusini, nchi jirani ya Uganda, kuna ile ya Wabeshi pamoja na Wakenya, hasa siku ama wiki hii. Binafsi mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba sherehe hii inaenda kama ilivyoratibiwa?
Mipango ambayo tumepanga hapa hivi kama kaunti ni kuhakikisha kwamba ujumbe huu unawafikia wananchi wote, hasa wa Turkana, wa Kenya wote ambao wako hapa, hali kadhalika majirani zetu kama vile Wabeshi, South Sudan, Uganda vile vile na hata nchi zingine za ng'ambo. Na ile mipango ambayo tumeweka hapa ni kuhakikisha kwamba wote wanajongea, tusherekee utamaduni wetu. Kumbukeni ya kwamba Turkana is the cradle of mankind and the future of this world is in Turkana. Kwa hivyo ukipitwa na sherehe kama hii lazima hutatulaumu kwa sababu tumekupa nafasi hapa ukuje ujione mwenyewe, uvae, ukatike densi na hali kadhalika tujumuike kuona vile vitu vya utamaduni kama vile kuanzisha moto, jinsi ya kutengeneza ile mahindi na mambo mengine. Sasa kwa mfano vile mtoto anazaliwa, mila na desturi zote zitakuwa hapa. Ukipitwa tafadhali usitulaumu.
Naam, ameweza kufafanua kabisa jinsi mambo yalivyo na Lofty umeweza kusikia. Labda huyu mzee anivalishe tu kofia hii mzee. Valisha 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 kijana, naambiwa kwamba tayari nimekuwa mmojawapo ya wazee wa jamii hii. Basi Matambo, hiyo ndio hali ilivyo, hali halisi. Patakuwa na sherehe za utumbuizaji, sherehe ambayo nasema kwamba patakuwa na kuruka majoka, yani ndio mojawapo ya michezo ambayo imejitokeza kwenye jamii ya Turkana. Na labda kuwaonyesha tu watazamaji, yani kuna baadhi ya manyata ambazo zimetengezwa hapa na ndio mambo yatakuwepo hasa siku ya kesho, na tayari wameanza kutengeza. Kuna manyata ambayo wanasema kwamba ni jamii kali, na ndiposa labda itatumika kama kielelezo ambacho tayari wadau wanaohusika basi watakuwa ni wenye kukeleti katika sehemu hizi. Kwa hiyo kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, nitakurejeshea Matambo pale studioni, hasa nikiwa nimekita kambi kwenye kaunti hii ya Turkana, hasa katika eneo mahususi ya Ekales, kaunti hii ya Turkana. Matambo.
Naam, nawe kweli umekita kambi pale na kuona swadakta kabisa. Nimeona mbuzi pale, wanasema mbuzi wa kupewa haangaliwi meno. Naamini ni wako umeshikiwa, utapewa baadaye, utatujuza. Aya, shukran sana Elvis.